Boy Senator, Senator Worldwide au vipi? Na unasikiliza Mega FM na Jozinho all the way in Arusha au vipi? Yeah. Bwana, kimya changu mimi kimetokana na majukumu ya kitaifa, majukumu ya familia, najua na katika kupitia changamoto za hapa na pale katika kutafuta kitu kizuri. Kwa mfano, unakuwa unakesha sana mastudioni huko, naona unakuwa uachii nyimbo mara kwa mara, lakini unakuwa unazitengeneza yani, ili kuja kufumuka huko, watu wanabaki wanashtuka. Lakini yote katika kutafuta kitu kizuri, kuboresha sanaa yetu ya muziki. Yeah, ndo kama hivyo na kama unavyoona nilitulia mwaka mzima mwaka jana 2022, lakini Disemba nikaja nikaachia ngoma moja inaitwa Nana na video yake kali kabisa. Ilikuwa katika kutafuta mabadiliko, katika kujitafuta. Yeah, na mapokezi yalikuwa mazuri, maana watu walishazoea mimi kurukaruka, mayoyo, kucheza juu ya meza. Wakaona sasa hivi nimeamua kuimbia mabinti, nimeenda kitaratibu zaidi, unaona. Na sasa hivi nimetoa ngoma yangu ya Miamor. Kwa kikubwa ndo iko hivyo, ndo vitu vikubwa ambavyo vilikuwa vimenifanya mimi niwe kimya. Mkimbizano wa game kwa sasa ni mzuri, ni mzuri, unaridhisha kwa kweli, ingawa najua tunaweza tukafanya zaidi. Yeah, kwa maana ya kwamba kila nikiamka naona watu wanapambana, lakini sasa sura ni zile zile jamani. Wapeni nafasi na watu wengine pia. Umeona, wapeni nafasi ya kina Senator Worldwide huko na wengine wanaokuja wengi wengi kweli yani. Lakini mimi nafurahia hiyo competition. Yeah, mkimbizano ni mkubwa kweli yani, hivyo yani. Yeah. Miamor ni kweli kafanya Marioo ya kwake, lakini ya kwangu pia ina utofauti. Ni sawa sawa na kusema ngoma ya Malaika, Malaika nakupenda, washaimba watu wengi sana ngoma ya Malaika, unaona? Sawa sawa na hii Miamor. Hata ukiingia Google, Miamor ni neno worldwide, yani neno universal, neno la kimataifa, yani neno ambalo lipo almost kila mahali, la Kispanish, linatokea Spain huko, lakini inamaanisha mpenzi wangu. Sasa mpenzi wangu sasa na nyimbo sasa hivi uanze kutafuta nyimbo za mpenzi wangu ziko nyingi, lakini kila mtu kaimba kwa utofauti wake na kwa uelewa wake. Mimi nimemwimbia mpenzi wangu, umeona? Miamor ile ya Marioo naye pia akamwimbia mpenzi wake, lakini kiutofauti zaidi. Umeona, mimi nahisi kama nimelalamika sana hivi. Nimelalamika buda. Ukiingia kwenye video humo unaona nimepiga magoti nini yani hivyo yani. Album bwana nimeweka pending kidogo. Nyimbo ambazo ninazo zinatosheleza kabisa kutoa album, lakini bado hatutaki album za kusikiliza chumbani wenyewe, au unaenda kuoga unasikiliza mwenyewe huko, hapana, au uko na bebe wako, hapana, umejifungia. Mimi nataka album yani pale ambapo watu washanielewa vya kutosha yani, unaona, kwa sababu watu wenyewe pia sasa hivi kama wameshtuka hivi kwamba he, huyu mtu yupo, mbona anakuja hivi, unaona? Kwa hivyo nawavuta, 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 naachia ngoma juu ya ngoma, video kali, chupa kali, hivyo yani. Promotion ya kutosha, mtu aelewe kile ambacho unakifanya na nini unakitafuta, umeona? Ukishapata fan base ya kutosha, hapo ndo unaweza kufikiria sasa bwana, album iende na watu watasikiliza tu, watake wasitake. Maana nyao. Nyao. Nyao goma langu hilo nilifanya kwa Ibra Jaco pale Dar es Salaam. Bana ilifanya poa na determination yake, yani tulikuwa tumekaa tu studio tunafikiria ngoma fulani la kubang. Unajua tena akili za usiku, tukasema tu bwana kama vile nyao. Yani hivyo yani nyao. Yani kitu fulani ambacho mtu anaweza akakamata haraka yani. Umeona? Kwa hiyo ndo tukaja na hiyo nyao, na kiukweli hamna ngoma yoyote mtu ashai kuimbia eti nyao. Umeona? Kwa hiyo kama kiitikio kinakuwa nyao, yani mtu anakuwa rahisi kukiitikia. Bonge la ngoma hilo yani, ukilipiga kwenye tamasha hivi, watoto wanaitika nyao. Hivyo yani, nenda ma YouTube huko utalikuta. Bwana, kwa A-Town collab ambayo ningependa kuifanya au mtu ambaye ningependa kufanya naye collab ni Fido Vato, na nafuatilia sana yule jamaa. Ananifurahisha sana, Mnyamwezi sana yani. Na mimi mwenyewe Mnyamwezi, unaona tunaendana kabisa. Ya kaweka ule ololo na mimi nikaweka ya mamiamo yangu. Naweza kutoa kitu kimoja amazing. Very amazing yani, yeah. Kwa hiyo big up sana, na wasanii wengi tu wanafanya vizuri huko, lakini huyu Fido Vato huyu namwangalia sana kwa jicho la tatu. Bana, ngoma ipo kote, ngoma ya Miamor, video is out. Yeah, wewe ukiingia kwenye Google, ukiangalia kwenye Boomplay, Apple Music, yeah, Spotify, huko kote andika tu Senator, acha nafasi, andika worldwide. Senator Worldwide, yani SENETA Worldwide. Waandika Miamor, utaipata ngoma. Au andika tu Senator, acha nafasi, andika Miamor. Twitter, Instagram kote napatikana kama Senator Worldwide. Na YouTube jamani, mwingie, mcomment, like, share.
Hivyo yani, usione aibu, komenti, like, fanya vyovyote vile. Mimi hata ukiniongelesha mimi nitakujibu, wala usiwe na wasiwasi. Tuko pamoja sana. I love you. Thank you for supporting Miamor. Sasa hivi kuna 200K huko kwenye ma Spotify. Mmenipeleka jamani. Yeah, nina ma streams za 49,000 kama sikosei. Yeah, kwa hiyo ni mwanzo mzuri. Tuko pamoja sana. Big up Mega FM kwa chance hii ambayo umenipa kuongea na watu wangu. Pamoja sana, mbarikiwe sana.
Sawa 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 sawa. Bana, tukasikilize ngoma inaitwa Mi Amor kutoka kwa SENATOR WORLDWIDE.
Oh yes.
Na alisema tumtofautishe, sasa hivi haitwi Senator kama Senator, sasa hivi ni SENATOR WORLDWIDE. Alafu amebadilisha, sio Senator ya Kiswahili, ni ile Senator ya maseneta wale huko wapi nini, Senator ya Kiingereza, alafu unaongezea worldwide kwa sababu kuna senator anayefanya mamziki ya singeli na mamiziki mengine.
Ah?
So this time yeye anajiita SENATOR WORLDWIDE. Oya Arizona, tunyanyue dude hili hapa linaitwa Mi Amor. Au.